Wanafunzi 150 wa udaktari kutoka Chuo Kikuu cha Tiba, Sayansi na Teknolojia cha Khartoum nchini Sudan wamehamishiwa Hospitali ya Taifa Muhimbili ili kukamilisha mwaka wao wa mwisho wa masomo. Akiongea wakati wa kuwakaribisha wanafunzi hao, mkurugenzi mtendaji wa Hospitali ya Taifa ya Muhimbili Profesa Mohamed Janabi amesema hali ya mapigano ya wenyewe kwa wenyewe yanayoendelea nchini Sudan imesababisha kufungwa kwa vyuo na baadhi ya shughuli kusimama, hivyo wataalamu hao kushindwa kuendelea na ratiba yao ya masomo ya kawaida. Mimi ni Bakari Chijumba.
Habari za asubuhi, naitwa Mohamed Janabi, mkurugenzi mtendaji wa Hospitali ya Taifa Muhimbili. Tuko hapa leo kuwakaribisha rasmi wanafunzi wa udaktari mwaka wa 5 kutoka Chuo Kikuu cha Sayansi na Teknolojia cha Khartoum, Sudan. Na sababu kubwa kwa nini wako hapa na tunatarajia wengine kuja, wote tunafahamu matatizo ambayo yanaendelea Sudan ambayo yameanza karibu mwezi uliopita. Kuna vita ya wenyewe kwa wenyewe. Kwa hiyo hawa wanafunzi kila mtu pamoja na wazazi wao walikimbilia nchi tofauti, lakini Profesa Mahmud hapa ali tu approach kuomba kama tunaweza kuchukua hawa wanafunzi wa kwanza 150 ili waweze kumalizia. Kama mnavyofahamu, udaktari una miaka 5 ya kusoma. Kwa hiyo kama Tanzania wanaposoma miaka 5, mwaka wa kwanza mpaka wa 5, halafu internship. Hawa ni wamebakiza huu mwaka mmoja, na bahati mbaya kwa hichi kinachoendelea huko. Kwa hiyo wako hapa wiki sasa toka wameanza masomo yao, na ni masomo kwa vitendo, kwa sababu ukiwa mwaka wa 5 asilimia kubwa ya masomo yako ni wodini, kupita raundi, kuingia theater na madaktari bingwa ili kujifundisha vitu tofauti. Kwa hiyo wameshaanza kwa wiki nzima, na sisi kama Muhimbili mnapofahamu ndio hospitali kubwa kuliko yoyote hapa Afrika Mashariki. Kwa hiyo hata inapokujia kwamba walimu au madaktari bingwa kuwafundisha, asilimia karibu 80 ya madaktari bingwa wote Tanzania kwenye fani mbalimbali wako Muhimbili, hospitali yetu ya taifa. Tuna wagonjwa wa kutosha kama mnavyofahamu, tuna wagonjwa karibu 2000 wanaokuja hapa kila siku kwenye kliniki zetu za nje. Tuna wagonjwa 1000 ambao wako ndani wamelazwa. Vile vile kwa upande wa Mloganzila tunaona karibu wagonjwa 700 kila siku na wale 400 mpaka 500 ambao wamelazwa. Kwa hiyo wamekuja sehemu sahihi ambayo sisi wote hapa tulikuwa Muhimbili, timu ya management, walimu, madaktari, wauguzi, tutafanya lile linalowezekana. Mmeuliza watakaa muda gani? Tunachoombea kubwa kwamba hali ya amani irudi Sudan, lakini kwa mazungumzo ya awali na profesa ambaye ni makamu wa chuo cha wanakotoka hawa cha technology na science, sisi hatuna pingamizi hata kama hali itatulia karibuni, kama wataridhia kuendelea kukaa mpaka pale watakapomaliza mwaka wa 5, hiyo ni sawa. Kwa hiyo ni swali gumu kidogo kwamba watakaa mpaka lini. Hapana, hii yote inategemea na hali itakapokuwa nyumbani, kwamba itafika muda wamemaliza chuo na hawana mahali pa kwenda kufanya internship, sisi tutakuwa tayari kabisa kuwapokea kuendelea nao kama internship hapa kwetu Muhimbili, na namba itakapokuwa kubwa na hospitali zingine ambazo labda zinaweza zikahusika huko mbele ya safari. Nchi kama nchi, nimesikia hapa tumefaidika nini? Hapana, sisi faida kubwa tunaiona kwa nchi yangu Tanzania ni kwamba tunaweza kusambaza elimu kwa majirani zetu katika kipindi cha amani, wale wanaokuja mmoja mmoja kusoma, lakini hata inapotokea matatizo ndio maana ya Umoja wa Afrika kwamba tunaweza hiyo ndio faida kubwa. Lakini mimi faida, ukiniuliza mimi binafsi, hili ni la kwangu binafsi, naweza faida gani kubwa nimeipata kwa kuona hawa vijana, imenikumbushia tena na inatukumbusha sisi wote tena kwamba hamna kitu chenye thamani kubwa katika nchi zetu hizi kama amani.
Ukiwa na amani ndo kila kitu kinakuwa in place. Tunaona kilichowatokea hawa vijana madaktari, hawahusiani na kitu kingine chochote, lakini leo wako hapa kwa bahati mbaya ya amani kuwa sio tulivu nyumbani kwao. Kwa hiyo tuendelee na sisi kusisitiza, na nalisisitiza mimi kama daktari, kwa sababu mwisho wa siku bahati mbaya ikitokea vurugu, ukiumia, sisi ndio tutakuwa mstari wa mbele katika kuwahudumia. Kwa hiyo tuendelee kudumisha amani yetu, na kwa wenzangu wote wa Muhimbili tumeongea, tutoe ushirikiano mkubwa kwa hawa vijana wadogo ambao wamekuja kusomea udaktari, kwa sababu wanapitia mengi sasa hivi. Wazazi wako nchi tofauti, wao hapa ni wageni kabisa, so tuwape support ile inayohitajika.
Well, I would like first to extend my thanks and gratitude to the director, Professor Janabi, and his team in Muhimbili, in the hospital of Muhimbili, for welcoming us and for welcoming our students. As you know, Sudan now is torn by a savage war, and since it's now 60 days on the war, we started to think about our students and how they can complete their courses to be doctors. We received a very good welcome in Tanzania for many ties of the Sudanese with Tanzania. I'd just like to say that the second embassy after independence of Tanzania was a Sudanese established embassy. So these links have encouraged us, and due to personal relationship with important people here in the academia of Tanzania, we came to Tanzania, and it was the right decision because we were welcomed beyond our expectation. We have many relationships with many African countries, and Tanzania is chosen because it's a very stable country, peace, and the name Dar es Salaam is the house of peace. That is number one. It is secure, and the academia and the medical profession is very high among the African countries. So we wanted a place where they can welcome us, where teaching is going to be up to standard, and we can at least give an out view of African countries, and Tanzania comes at the first choice for us to come here.
Hello, my name is Ruba Anwar. I'm a fifth year medical student and I'm the coordinator of my batch. I would like to start off by thanking Professor Mamoun and Professor Mohammed Janabi for this amazing opportunity. And we're very delighted to be here. The welcome we have received has been beyond our expectations. And as Professor Mamoun has already mentioned, we've traveled from very far distances to gain all the knowledge that we can get. We have been so lucky to be afforded. We have already started rounds, and the amount of knowledge that we gained from just 1 week is beyond our expectations. So thank you very much. Thank you for this opportunity. This is my first time here, and the people are very, very nice. They are all very welcoming, and we've learned a little bit of Swahili, like Mambo. So yeah, thank you.